Tulionayo Watanzania wana aina moja au wana tatizo moja la dharau. Wanadharau vitu vidogo, wasiamini chochote kile kimeanzia kwenye udogo. Hiyo ndo shida, wanadharau. Na hata sasa unaweza kumwambia tunaenda kwa Katonda, Katonda ndo kitu gani? Hawaamini kwamba mambo yanabadilika. Na inawezekana unaambia mimi naenda kwenye ujasiriamali, mtu anakushangaa, Katonda wa hapa hapa Kahama. Nataka niwaambie kila kitu. Hata wewe amelimba hapa yule dogo mmemsikia. Sio, alikuwa anasema utakuwa unatembeza sabuni watu wanacheka, lakini kumbe ndo naelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini niombe tu kwamba kwa sababu wewe umefanikiwa kuja kwenye semina hii, hautakuwa na dharau na wala hautakuwa na hali ya kubeza beza vitu. Utakuwa ni mtu ambaye anaamini inawezekana. Ukiwa mtu anayeamini inawezekana, hauna hali yoyote ya dharau dharau. Sasa yako mambo machache tu nitayazungumza kwa ufupi, ambazo ni biashara 24 zenye mtaji mdogo. Utaandika. Lengo langu kubwa, sisemi kwamba labda hizi biashara uchukue, labda wewe uchukue sasa hii biashara zote uende ukazifanye. Utaangalia ni kitu gani ambacho utaweza kufanya. Changamoto ninayokutana nayo hapa, naona wote ni matajiri walioko hapa. Wote. Ndio shida ninayoipata. Mpaka hili somo nikana waza nitalifundisha kweli kwa matajiri? Maana watu wanataka magari, manyumba, inakuaje? Nataka nikwambie, ondoa hizo hali. Unaweza ukawa tajiri na ukafanya kitu kidogo. Mbona mimi nina chuo bado nina ile stationery? Kwani kuna shida gani? Mimi nikiingia pale mtu ananunua kalamu 500 naondoka nayo, imenisaidia. Tumeelewana? Kwa hiyo kuanzisha biashara ndogo isionekane ni shida, uamini biashara ni biashara. Jambo la kwanza au biashara ya kwanza ni ice cream. Ice cream zina mtaji mkubwa sana. Uzuri zina faida kubwa sana, lakini zina mtaji mdogo. Na uzuri hata huyu wakati anaanza, tunaye hapa shuhuda mmoja, wakati anaanza kuzitengeneza ataweza kuambia ni namna gani ambavyo alianza kupata faida kubwa na sasa hivi amekuwa. Na nadhani mlimsikia juzi, ni mmoja wa wajasiriamali alijieleza akasema hivi nilipo kwamba nina mashine tatu nimenunua milioni mbili mbili. Ice cream nanunua mashine za milioni mbili mbili. Kwa nini? Ni mtaji mdogo lakini unakuwa tajiri. Tumeelewana? Kwa hiyo ni vitu vidogo lakini unakuwa tajiri. Kwa hiyo ni ice cream ni biashara ambayo ina mtaji mdogo. Lakini biashara nyingine, kupika chakula kwa oda. Kupika chakula kwa oda. Mnaona watu wanafanya biashara kule mtaani, mnaona kama vile wanacheza cheza, wanarukaruka, wanajenga mpaka manyumba. Ila wewe unaweza kwa oda. Ukisema uwe na hoteli, maana yake gharama itakuwa kubwa. Sasa mimi nazungumzia habari ya kuwa na mtaji mdogo, ndio maana nimesema kupika chakula kwa oda. Nitaenda haraka haraka, vitu vingi viko kwenye karatasi hii. Nikisema nianze kuchambua na maneno yangu yalivyo mengi, tutafikisha jioni hapa. Au mnataka tushinde na hii? Tunatakiwa tufanye vitendo. Mwalimu yuko hapa wa malengo na mapambo, vitu vingi anavyo. Tunafanyaje? Kwa hiyo mimi nitaeleza haraka haraka. Kama una karatasi, kama haujapata neema ya karatasi, nunua karatasi shilingi 1000. Ni gharama tu ya kuchapa. Mimi sihitaji 1000 moja, nimeshavuka, nahitaji ada milioni. Ndio maana nawapa fomu bure. Yaani nawapa tu mfano. Nahitaji ada milioni, nawapa fomu bure. Fomu ni shilingi 5000 nawapa bure. Kwa nini? Nataka ada. Ada ikiingia milioni hapo ndo naelewa. Ikiingia 500,000 ndo naelewa. Sasa 1000 Katonda anapenda hela kweli. Kila dakika nakwambia vipeperushi, nataka mfanikiwe. Nataka nyie mtoke. Kwa hiyo ukinunua usifikirie unajitoa, unajitoa mwenyewe. Kwa hiyo wala sio na wasiwasi. Chukua. Kama unataka karatasi nyosha mkono na itakufikia. Nyosha mkono upate, naenda haraka. Jambo lingine au biashara nyingine. Biashara nyingine ni kuuza juisi ya matunda. Na ndio maana nimeanza kusema msidharau vitu vidogo vidogo kama mnataka utajiri. Vitu ni vidogo vidogo sana, lakini watu wanatobolea hapo hapo na wafanikiwa. Kuuza juisi ya matunda. Lakini biashara nyingine sitafafanua. Kitabu hiki, karatasi hii ya 1000 imechambua kila kitu. Makelele yangu yote haya Tayari karatasi hii imechagua. Kwa hiyo ukiona karatasi inakuja achukua. Lakini kingine, kuuza change au pesa chakavu. Nataka niwaambie, jana mlifundishwa habari za mitandao. Aliongea kwa ufupi huyu ndugu. Lengo lake ni nini? Biashara yoyote ukitaka ikue, biashara yoyote ukitaka ikue, ni lazima ufuatilie sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuuza change, nadhani watu wengi hawajui, hata kama hapa hawajajua, lakini kuna namna unaweza kuuza change. Manake ukitoka tu hapa kama nje hapa wanafanya, nadhani wewe ukifanya unaweza ukapata. Unakuwa na machange, watu wanahangaika, anamwachia 500, anamwambia nirudishie 300, hana change. Wewe unapunguza au 2000 na kadhalika, unapata hela. Lakini pia biashara nyingine, kufanya usafi majumbani kwa watu. Kufanya usafi, watu wanacheka.
Ni kazi.
Unajua watu hawaelewi. Na hapo ndo hapo hapo ndo wanasemaga tunapigiwa hapo hapo. Yaani mtu anadharau biashara ndogo. Sasa wewe una 20,000 unawaza kuila, alafu unaendelea kuwa maskini. Waza izae. Na ndio maana mimi niko hapa, na ndio maana nimesema kwamba napata wakati mgumu kwa sababu nyinyi hapa ni matajiri. Sasa nafundishaje? Lakini kuna mwingine anacheka, hana kitu, anafanyaje kesho? Ndio maana ninafundisha hapa kwamba muhakikishe mnafanya kufanya usafi. Nataka niwaambie kuna makampuni makubwa sana duniani wametajirika kwa kufanya usafi majumbani kwa watu. Unakuwa na kampuni, we kazi yako ni kufanya usafi tu, unapata hela. Kwa hiyo hiyo ni moja ya biashara. Lakini biashara nyingine ni kufundisha tuition. Kwa mfano kuanzisha vile vituo vidogo vidogo vya tuition ni moja ya biashara. Kufundisha tuition, kuanzisha vikozikozi, kuna labda kama ushonaji ni biashara. Unaweza kuamua una kacherehani kako pale, unaanzisha biashara ya kuwafundisha watu. Mimi niko tofauti, sio kama wale wanasema nimeficha kitu. Hapana, mimi nakwambia wazi ufanye, hata kama uje ufungue hapo chuo hapa jirani, mimi hata sitajuta. Ufungue tu hapo, tena nitakusaidia. Kwa sababu najua ukichemka tu kumfundisha hata kwa vitendo atakuja kwangu niyapata hela, kuliko angekuwa mbali akachemkia mbali hunioni. Umeshanielewa? Na katika vitu ambavyo ni viko kwenye karatasi hii ya kwanza ndio nitakiwa nizungumze ni njia za kukuwezesha ili ufanikiwe. Moja ni kama hiyo, kuwasapoti watu na kadhalika. Haya, twende ya saba. Kusuka au kupaka rangi. Maana ningeishia kusuka, ungeanza kusema yani kusuka, mimi mwanaume nitasuka. Watu wanapakaga rangi, wanaosha miguu watu, zile ni biashara ndugu zangu. Unaweza ukaona kwamba kushika mguu wa mtu ni kazi au kushika kichwa ni kazi, watu wanaishi. Tumeelewana? Kwa hiyo nawaambia biashara kama hutazifanya, rafiki yako atafanya, ndugu yako atafanya, au mtoto wako atafanya. Lakini jambo, biashara nyingine, biashara ya ngapi? Ya nane, kupangisha nyumba za wageni. Kupangisha nyumba za wageni, wewe kama dalali, ila huandiki dalali, wewe kama mjasiriamali, kupangisha nyumba. Mimi hii nimeipitia wakati mimi nimekwama, ilikuwa 2011 kabla sijakutana na Eric Shigongo kwa ajili ya kuanza ujasiriamali. Nilifungua ofisi moja kule Mijapola, nikaandika tunapangisha nyumba kila kitu kila kitu. Tulivyoandika pale, watu walikuwa wananiita, ninachukua bodaboda naenda, kwa sababu watu walikuwa wanakuja pale wananifuata, naambia mimi nataka nyumba. Mwingine anakuambia mimi nina nyumba yangu haina mpangaji. Kwa hiyo ukishaandika namba na kila kitu, swala lako ni kumuita tu mwandishi, au wewe mwenyewe unanunua rangi 2000 zinauzwaga pale Katonda Hardware, rangi ile 2000 unachora chora tu pale, unaweka na namba ya simu, biashara imeisha, watakuja tu wenyewe. Cha msingi ni kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo niliunganisha hapo na ile ofisi, baadaye ndo nikafungua Katonda Hardware. Kwa hiyo nilianzia huko. Nafundisha haya kwa sababu nilianzia huko. Watu wengi wanataka waanzie juu, hutaweza. Ukisema uanzie juu utaanzia wapi? Haya nadhani ni somo lingine. Lakini lingine, biashara ya kuzungusha nguo za special au za mitumba. Biashara zile na zenyewe zina faida. Hapa mimi najua mnafahamu, tunakumbushana tu ili kusudi ukumbuke.
Na hakuna ambacho kwani kuna kigeni hapa duniani? Unajua watu wengine wanasema kuna kigeni, hakipo. Yote yalisharudiwa, tunaendelea kukumbushana ili tuweze kufanya biashara. Lakini kwa hiyo kuzungusha nguo au special. Lakini pia kingine ni kutengeneza utengenezaji au kutengeneza simu. Kuna namna unaweza ukatengeneza simu. Simu natengenezaje? Sema mpaka nisome sana, hapana. Mimi niliweka kozi hapa siku mbili tu umeshajua kutengeneza simu. Kwa hiyo ukishajua unaanza kusema hii biashara ya baba, hapana. Unaweza ukatengeneza simu na watu wana simu kweli nyingi sana, na unaweza ukapata hela. Jambo lingine, biashara nyingine ya kuuza vocha za kuzungusha. Andika, biashara nyingine ya kuuza vocha za kuzungusha. Kama wewe una mtandao, simu yako hiyo hiyo na kuna wauzia watu wanatumia vocha kama njugu. Yaani hapa tungekuwa tunasema kama hapa sasa hivi tunawaambia mnunue kipeperushi 1000, mnasema hamna hela. Lakini potelea mbali, bahati mbaya unampigia simu anakuambia mambo imekatika. Ndio hapo ndio utajua dakika hiyo hiyo unaunga kifurushi na kuanza kupiga. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini. Unahangaika kweli, sina kifurushi. Kwa hiyo kuuza vocha, kuuza bidhaa za nyumbani. Watu wanakaukiwa kila siku matumizi ya nyumbani, ila unaweza usijue kwa sababu wewe akili yako inawezekana unawaza tu kwamba sina hela. Hapana, hela unayo, ila unaitumia kwenye vocha na unaitumia kwenye vitu vingine, alafu unasahau. Lakini pia jambo, biashara nyingine ni kuwa kinyozi wa nywele au kutumia mashine za kawaida. Utasema mimi nitanyoa, wadada wananyoa, wamama wananyoa. Kwa hiyo msije mkafikiria ni biashara ya mtu mwingine, ya mtu mmoja au sehemu moja. Jambo lingine, kuwa wakala, kupokea bidhaa za watu. Unakuwa wakala, unatoka hapa unatengeneza, unatafuta tu chumba lolote, naambia mimi kazi yangu ni wakala, aidha napokea mizigo naisafirisha sehemu. Ni biashara ya mtaji mdogo. Kuna makampuni mengi, hata kama hujawa kampuni ni swala la connection na unafanya. Jambo lingine ambalo nataka ni kuuza na kununua bidhaa nafuu. Kuna bidhaa nafuu zinazungushwa au watu wanazo, ni biashara pia. Kwa hiyo biashara ya kuuza na kununua bidhaa nafuu. Wale wanaotembelea mitandaoni utaona kuna vitu kama hivyo vinafanyika. Nakuta mtu ananunua bidhaa amejaza, zimetumika tu, lakini mtu anakuja anamuuzia na anapata mtaji na anafanya biashara. Lakini pia kulima na kuuza, kulima au kuuza mboga mboga. Hizi mboga mboga, shida watu, sijajua kama nitapata nafasi, watu wanaona aibu. Yaani ukiona aibu wewe hutapata chochote. Nimeandika kwenye kitabu hiki hapa cha mwanzo, aibu, kwamba usione aibu. Nikachambua kwa undani zaidi kwa habari ya changamoto za aibu na kila kitu. Na watu wengi ni aibu ambazo zinawasumbua, na mpaka sasa tuko hivi tulivyo kwa sababu ya namna gani tulishughulikia aibu zikaondoka. Lakini pia jambo lingine nyingine ni ufugaji wa kuku au bata kwa kiwango cha kuanzia. Sio uwe mpaka kama tajiri, kama uwe na kuku kuanzia 600, 1000, 2000 na kuendelea. Hapana, una ile tu ndogo na utapanda. Nazungumza biashara ndogo ambazo unaweza kufanya. Lakini kingine ni kufundisha watu ujuzi. Kwa mfano mimi nikiwa nafundisha hivi situmii gharama kubwa, kwa ni mtaji mdogo. Kwa hiyo kuna vitu utavishughulikia, lakini kama unaweza na kipaji chako na unaweza ukafanya. Biashara nyingine ni chipsi, mayai au kavu au karanga au kahawa. Nimeviweka hapo, nimeviunganisha. Kwa hiyo hii ni biashara ndogo, tunakumbushana biashara ndogo. Nataka niwaambie, usianze kung'ang'ana na biashara kubwa na huku bado hujafika huko. Unaweza kuanza kidogo na hatimaye ukapanda. Kwa hiyo chipsi kama nilivyotaja. Lakini jambo lingine ni mahindi ya kuchoma. Mahindi ya kuchoma. Sasa naomba niishie hapa nadhani. Nimeishia ngapi? Nimeishia ngapi? Nimeishia ngapi? Na nimepigiwa kengele, lakini pia hizi nne mtazikuta kwenye karatasi.
Tumeelewana? Kuna walionunua karatasi, chukueni karatasi hizo na ziweze kuwasaidia. Niombe tu kuambia ratiba imebana, lakini tutafanya mambo makubwa na tutaweza kutajirika. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.